Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika chaneli yetu inayojulikana kwa jina la Jovin Chaffu. Usiache kusubscribe. Mwalike mtu mmoja mahali hapa, na wakati unamwalika mtu mmoja, andaa Biblia yako, andaa peni, andaa karatasi au daftari kwa ajili ya kuandika kile ambacho najua Mungu atasema na wewe majira haya. Funika macho, niombe kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe majira haya. Asante Bwana Yesu kwa majira haya. Asante Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtazamaji huyu, kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana. Ninamleta Bwana Yesu mikononi mwako. Ninamwakilisha Bwana katika madhabahu yako, katika mbingu zako Bwana. Ninajua Mungu lipo ambalo Baba umekusudia kusema na mama huyu, kaka huyu, baba huyu. Ninaomba Bwana ukalidhihirishe kupitia ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukapate kusema naye, naye asione kupoteza muda pindi anaposikiliza kipindi hiki. Kwa jina la Yesu Kristo naleta Bwana kipindi hiki mikononi mwako, nikimkemea adui anayesimama kwa ajili ya kunyakua na kutowesha neno. Ni katika mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, nikimkabidhi mtazamaji huyu, nikikabidhi kipindi hiki. Haleluya, haleluya, mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo lipo jambo ambalo Mungu amekusudia kusema na wewe. Kwa ninaomba usiondoke, usiondoke ndugu mtazamaji. Na kitu ambacho utakitazama majira haya ni kitu kinachoitwa uwepo wa Mungu. Unaweza ukaandika katika daftari lako uwepo wa Mungu. Na hiki ndicho ambacho utakiangalia majira haya. Hili ndilo utakaloweza kulitazama wakati huu, na natumai kitakusaidia endapo kama utafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tupo katika wakati na kipindi ambacho wengi wanakosa uwepo wa Mungu. Na hii zaidi inamaanisha kwa nani? Kwako wewe mtazamaji, kwako wewe Mkristo, mwana wa Mungu. Leo ni wakati ambapo watu wana miss kitu kinachoitwa uwepo, lakini kumbe uwepo ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwepo ni kitu muhimu sana katikati ya maisha yako. Uwepo wa Mungu ni kitu muhimu sana katikati ya maisha yako. Na uwepo haimaanishi kwamba utembee nao tu wakati upo katika kuomba, upo katika kusifu, upo katika kuabudu, bali kila wakati uweze kuona uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwepo ni nini katika lugha ya haraka haraka? Uwepo, tunapoongelea uwepo manake ni udhihirisho ya kwamba yule unayemuomba amekuja mahali hapa, amekuja kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunapoongelea uwepo wa Mungu ni udhihirisho ya kwamba yule unayemuomba amekuja kukusikiliza. Na utajuaje kwamba yule unayemuomba amekuja kukusikiliza? Kuna namna unaweza ukaona, kuna utofauti unaweza ukaona wewe kama muombaji, ikiwa pengine unasifu na kuabudu, kuna namna unaweza ukahisi. Kuna hali ambayo haipimiki katika akili za kibinadamu, ambapo katika hali hii inadhihirisha kwamba hakika hapa Bwana amekuja kunisikiliza. Kwa ni wakati ambapo tunaomba, ndio tunaimba, tunaabudu, tunamtukuza Mungu, tunampa Mungu sifa, lakini uwepo hamna. Kimetawala kitu kinachoitwa ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tupo katika wakati ambapo wengi katika kuomba wanaona ni adhabu. Mtu unapomwambia kuomba anaona kwamba ni adhabu. Unapomwambia kuomba anaona kama vile ni utumwa. Kumbe tatizo ni nini? Tatizo ni kukosa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Kwa tutaangalia mambo kadhaa kuhusiana na eneo linaloitwa uwepo wa Mungu. Asante Bwana Yesu, uwepo wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Sasa, je, ninajua ndani yako unaweza ukajiuliza swali hili kwamba sasa ndiyo mtumishi unaongelea kuhusu habari za uwepo wa Mungu, ninawezaje kupata huo uwepo? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho natumai kitakusaidia. Ulishawahi kuona mtu akiwa anaomba, alafu katika kuomba mtu huyu, yani kuna watu wawili, mtu wa kwanza anatamani kuomba na mtu wa pili naye anatamani kuomba, lakini huyo wa kwanza akienda kuomba anaanza kuona hali ya utumwa, anaanza kuona hali ya adhabu katika kuomba. Baadaye mwisho wa siku, mwisho wa maombi ya mtu huyu huondoka na kukata tamaa. Kwa nini? Haoni ule uwepo wa Mungu ukitawala katika maombi yale, bali anaona hali ya ukavu, hali ya utumwa na mawazo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hii ukitaka hata kumbadilishia kazi atakubali kwamba hebu acha maombi, njoo ufanye shughuli fulani, njoo ufanye kazi fulani, yupo tayari.
Kwa nini? Kwa sababu hajafunikwa na ule uwepo wa yule ambaye anamuomba. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye anapoingia tu.